Kuna story fulani ulitupatia last time na ilikuwa so powerful, mupendaga sana kubonga juu yake. Kuna story shaitupatia juu ya things that people do for money. But last time kuna sema juu ya ulitupatiaga story ati juu kuna raya zina believe tukilala na choko shinda pata pesa. Acheki. Inakuonyeshaga pesa, wasa wanatafuta pesa hii Nairobi.
Wazimu hata si chokosha.
Mtu ukilala na wazimu. So akipiga nduru hujui kani anaenjoy ama ni.
Oh, time ya tena kitu ya ajabu na ngono. Hata huyo chizi, si advocate mtu ku nini, lakini hata huyo chizi ikifikia wakati anatulia.
Anaacha kuchizi.
Anatulia.
Ama nyi wote ni machizi. Machizisha.
Yeah.
Lakini ngono no ni powerful.
Yeah.
Ndio kitu, ndio the only thing utasikia chizi alikutana na chizi mwenzake na wakakulana, na wakati walikuwa wanakulana kulikuwa na unormal fulani. And then after hapo tena wakarudi kwa uchizi yao. Lakini mahali watu waliwahi jua ati wasee wengi udozi na machizi, hiyo kesi ilifanyika Nakuru time fulani. Area ya free area. Kama ushasikia free area. Story common sana huko free area.
Oh, sijaisikia hiyo.
Uchizi wanajua alikuwa na ukedi. So mtu mmoja ndiye ilifanyaga hata time ukedi ilikuwa inachizisha watu. So mtu mmoja kuna mahali tulikuwa tunaenda kungojea job. Hizi za Ubaru, hizi za mjei.
Yes.
Asubuhi. So si mtu mmoja akaanzisha hiyo conversation bana. Ati yeye mnajua fulani anakuaga, ule madam anakuaga na ukedi. Ilipingwa na watu karibu 10. Hawezi kwa hapa. Wazimu anaitoa wapi? Kumbe hii ni mbogi yenye na dozi.
Te, tatije.
Wazimu watoe wapi?
Anyi umechizi?
Nyinyi.
Yeah.
Then after hapo wakakuwa sad na waka disappear. Hata hawakutaka kuenda job sasa. Sasa tunakuja na bainika baadaye, kumbe wasee wamekuwa wakidoze na chizi. Kumbe kwa kidoze na sasa mbaya kabisa ni jamaa fulani alikuwa kidoze na yeye anamwambia ati yeye ni fulani. Vile unaweza enda udoze na chizi alafu unamwambia ni mimi Ian. Sasa kumbe chizi anajua. Chizi akakuja akamhanda bana. Ati leo ukuji. Shida yako ni ukikuja unaniambiaga wewe ni fulani, oh fulani alikopa. Pia hapo fulani alikuwa mcost kwanza. Oh, upuzi wa kwenda kulala na wenda wazimu alafu waambia wewe ni mimi.
Tikimza kidukosi na sound ka Joho.
Oh, ile.
Acho fala.
Asi, hiyo character wetu ya Coast.
Ni vile, yeah.
Of course not intentionally, but imesound Joho kabisa.
Mi kuna time chizi fulani nimekaa kwa nini up kwa mat hapa mbele.
But
Chill tu mat ijae niishie. So chizi fulani ni dem. Nikaa pale kwa mlango amekwama jo.
Na chizi akikupenda mzee.
You guys, wale chizi alinichizia.
Yeah. Anadai deki.
You can, yeah, aniambia sana, aniambia na Kisapere, tudhie. Tudhie.
Ooh.
Yes, ni ile ko saa ni nini? Riu niki, tudhie.
Sasa unajua kitu moja, maybe hiyo ndio ilimchizisha.
Sasa unajua unajaribu kulenga matiko like half full. Sasa watu wanaanza kucheka. Naambia, thiongo tugithima.
Gethimani.
Damn. Shuka, shuka.
Tienda upe.
Kumbe msee alikuwa na nini? Alikuwa na tandika upate wealth.
It's evident, eh?
Hukutaka wealth bana.
It's
Ian, cheki. Unamaliza hata kabla uoge.
ubaya ni kwe niliomoka after that.
Kabla uoge unaenda hapo Two Rivers. Unauliza, what are you doing? Shopping for a new apartment. I'll be back soon. Ajua.
Udem, hey, lakini but ni mwone huruma, alikuwa na idai mbaya. Yeah.
Unajua sasa labda alikuona akakumbuka sasa maybe ex wake ndiye alimlead kwa hizo vitu mpaka akachizi.
Alikuwa honest, alikuwa na idai. Yeah.
Hujaonaga hata wale watu wale madem pombe imewaharibu kabisa.
Mm.
Zikishika kabisa anaanza kutaja jina msee wake fulani.
Mm. Mm.
Anaanza kutaja jina huyu msee. Mpaka unaona huyu msee alikosea huyu mdenge kweli.
Mm.
Maybe alikuwa anakuona anaona ex wake.
Maybe. Maybe.
Alikuwa kucheki hivyo anacheki ex wake.
Mm.
Tuseme hiyo time alikuwa sane.
Kidai haki yake.
Hiyo story ya sin, hiyo I think that's another thing I need kuwa studied. Vile sanity, nini sex, hiyo time utakuwa sane. Alafu apart from ngono ni kuna danger. Kuna vile umse best yangu aliputigio story ya vile for that split second Janeko stop kuwa Janeko. Like when it's time to save yourself, when it's time to save yourself, ukiface death, uchizi uisha for that split second.
Yes.
Uchizi inaisha, alafu ana cross barabara
Yes.
Tena
zinamfiatukia tena.
Joana Rapcha alikuwa anasema hiyo about street families. Tio unusa maandamano from afar. Hata ikipangwa wako tu rada. Ni kama whisper to each other. Time ya maandamano kunaka.
by the way sijaiona.
Time ya maandamano na floods.
Yeah, huwezi pitana na chokosha akienda, hawezi patana na chizi pia akienda direction mbaya.
Tina floods.
Na hiyo time.
Shida ni kitu ingine ni how comes ukichizi unaanza kufanya vitu opposite.
Wanaenda
Lakini kama ulikuwa unavuta fegi.
Oh, kauta cha kuvuta.
Yes. Mi bado ukimpatia, ukimdunga sana sana fegi.
Kwa uko unavuta bangi.
Wenye nilikuwa naona tu machizi mtaani. Akiokota tu mbao. And somehow alikuwa anajua hii nikienda nipatiane pale napatiwa fegi yangu.
Si ndio kitu alikuwa anadu, ndio main thing alikuwa anadu kabla chizi. That's why mkikutana kama alikuwa anakujua atakupigia story mliwahi piga kabla chizi. Kuna mwingine anaitwa Jose. Jose yana nipigianga story tuliongea 20 nikimit tu. Ananipigia story alichizi 2015. So 2015 maji iliwahi poteanga hiyo area. Nikamwambia Jose kabla chizi na ndio ametoka high school. Sasa kama mtu mzima tu, si nikamwambia Jose, unaweza pata mtu yote wa mali maji yanarifiliwa wapi? Hiyo story tuliongea ndio Jose tunaongea mpaka wa leo tukutana nasema sasa tuduaje about maji. Hivyo tu the same.
Oh.
Hiyo story akikuona nakumbuka kitu mlibonga kabla hajachizi.
Oh.
Oh, so kuona tu ni
So hii fegi ni kitu alikuwa anafanyanga sana, baadhi ya vitu alikuwa anafanyanga sana.
oh.
So iko kwa routine.
Nadhani hivyo, nadhani hiyo hizo ndo baadhi ya.
As in somehow ikishuka kwa mwili I don't know, in a alert sense haijai nimekia sense. Mi watch akienda kwa duka kwa like, we buda unatupanga sasa.
Because hata
'Cause
Buda yeah.
kuna hiyo na afu kitu ingine pia juu ya machizi, na pia machokosh au kufundisha that even harufu huwaga na mwisho. Usha notice chokosh akiingia hapa umnuse, alafu uende unuse mwingine, utapata ni the exact same smell. Like inafikaga level fulani haiwezi pita hapa.
Wamekanukisha.
Imefika mwisho. Like kuna hiyo like after hapa haijalisha hujaoga for how long, haitainuka kupita hapa unless sasa aende akanyage kitu fresh kama mavi, hiyo mavi ongezeke, lakini kama ni kuoga tu
As in hawezi kanukisha.
umefikiria jo.
haiwezi pita. Ushaona hivyo?
Yeah, kuna chizi fulani.
Leo ndo nimeiona sasa.
No, kuna buda fulani alikuwaga homeless.
Yeah.
Mwenye sijui since for very many years, like in the 30-40 years hajaitake shower. Wakati alioga kumaliza 1 week.
Akakinai.
Kwa babu.
Yeah.
Yeah.
Na hiyo maji
Yeah.
Oh, ilimess na yeye.
As in,
ikiweza mwagiwa mtoto anakufa saa hiyo. Hiyo maji
I think at some point he was like the dirtiest man on earth. Mwenye anajielewa. Unajua wengine ni machizi. Alikuwa gatua ataki story za maji.
like karufu akana mwisho, kuna mahali sasa mtu sasa hatanuka.
Yeah, huwezi nuka like past kila kitu waga na mwisho. Hiyo ni kitu nimekaa mkulan juu ya harufu. Like kila mtu waga na mwisho jo. 'Cause pia nini wasanii pia uchoma jo. Ushaipata na msanii jo, apata makwapa jo. Mashindwa nini gani hizi jo. Shinda kwa hizo.
Usafi ndio imelemea mbogi hapa nje. Usafi imelemea mbogi. Sana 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 wanaume.
Yeah.
Mademu unajua wanaweza ishi mahali hata 10 na utasikia harufu hapo ndani. Wanaume wawili tu. Kiatu, socks, nini yenye iko hapo.
Yeah. Yeah.
Wanaume waga imelemea sana na nini.
But kuna vitu mbili mtu anafaa kuangalia. Hiyo hygiene pande ya makwapa na mdomo muhimu sana.
Yeah.
Alafu watu tena pia unuka mdomo ndio kuongelesha karibu. Sijui ni kwa nini.
Yeah.
Yeah.
Nakuwaga juu ya alafu kwanza kuna msee alikuwa anasema ati wanatumiaga zile mawaza. Unajua zile mawaza lazima sasa aitumie vizuri jo ikuje ikutandike kwa
Na pia hiyo mdomo pia kuna watu wanagana, kuna watu unaweza ingia kwa nyumba yake hayuko. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Odhiambo, unaweza ingia kwa Odhiambo hayuko. Lakini harufu ya mdomo yake iko hapo kwa hiyo room. Hiyo ni form gani?
Inalinda keja.
Hiyo inaweza kuwa ni form gani?
Hiyo sasa sijui, 'cause mi kile najua ni ushai meet mse mdomo inatupa, alafu akakubongesha, unaifeel kama iko hapa, alafu after ashaenda we mwenyewe ukiongea unafeel kama unanuka mdomo kae.
Una feel.
You know, sikia ko pale ko.
Yeah. Sikizeni, Amu Haji, an Iranian man nicknamed the world's dirtiest man, died on October 23, 2022, at the age of 94 in the village of Dega,
Yeah.
Dejga, Iran. He passed away just a few months after taking his first bath in more than 60 years.
Sura yako inakachachisha ja.
Yeah.
Vile nakwambia, lakini hata ukikachachisha inafikaga mwisho.
Yeah, jo.
So mtu amemnusa leo na kesho hata feel like it's gotten worse.
Utakuwa na hii raya vile inakaa. Lakini ukiona tu utapasua.
Oh, damn.
Ndio.
Oh, si ndio meme zake zinatumikanga ati your innerwear ikikuangalia ukinunua iPhone 6, your old innerwear.
Ndio. Eh, jo.
Yeah. But
iPhone 17.
what?
Oh, ni raya jo.
The way your ndio hii, the way your old innerwear inakuangalia.
Ndio hii.
Yeah, world dirtiest man, huh?
Yeah, Amu Haji.
Ah, but iliishi jo. Hizi miaka mingi jo.
Yeah, 60 years, jo.
Ah? Yes, na yeye mwenyewe alidedi akiwa ni 94.
60 years. Yeah. Like, it's hard living a clean life.
94 years. Si unaona jo?
Ati
It's hard living a clean life. I'm a being clean.
Sikia.
vile for everyone ama
Asi, sini raia na try tu kuwa poetic. It's hard living a clean life.
Yeah.
oh, acha ufacho ujinga wewe fala.
Yeah, anafaa kuwa tu nini?
We all have some dirt.
'Cause hiyo ndio kitu nikatiaga, like kuna time unaendaga pahali, like unaenda event, una meet msanii unaheshimu, afu unaanza kumnusa makwapa jo.
Yeah.
Unashindwa sasa huyu sasa jo.
Nao ndio anakupata kwa gate.
Tunakuheshimu.
Eh? Ama mahali kuna hii place watu piga picha, mahali kuna signage ama sijui nini, kwa mabana. Anakutoa hapo bega kwa bega.
Ah, yeah.
Eh? Hadi mahali unafaa kukaa.
Alafu ikizidi bado anataka kuzidi na wewe mtaa umpige lift.
Inakuwaga shida jo. Hizo si ndizo nasemaga mama anakuja iko tu pale jo. Ama anampatia tu cup sasa jo. Kuna ile zabidi kuzio harufu inabaki kwa ndai wiki 3.
Na unaonanga ikiwa vibaya kupatia kuambia tu okay, sijai kama cross, lakini swali yangu huwa ni vibaya kuambia mtu nani fulani nimekubaia hii na hii, nimekubaia mswaki na dawa yake, piga mswaki ndugu yangu.
Ukimnusa tu.
Inakuwa vibaya ama?
Mi nimekuwa kwa hiyo situation na niliambia tu boys wangu ni aje, ni sawa,
Na alichukuliaje?
Imetosha.
mbao nitakupea, lakini imagine free buda.
Alichukuliaje?
Kaoge.
Imagine free buda. Aliniharibia jina mtaa.
Oh, wachukuliangi fiti.
Akaniharibia, niko like next time akiwaambia mwambie bado na insist tukipatana na yeye next time akuwa amenga.
Na sasa
True to my word. True to my word, tukipatana naye, you girl alikuwa amenga.
Unacheza yani?
Nikamuuliza, buda tu unaniambia nini? Yeah, achana hiyo maneno.
yeye mwenyewe
Usafi jo.
Yeah, cause alikuwa as in, yeah.
usafi ni poa. Usafi ni poa.
But if you care about someone, mwambie to the truth.
Alafu usafi waga na power fulani, 'cause nakumbuka hata nini ile siku tulienda ile show ya nani anaitwa ni Ogato. Kuna kolon fulani uko umepigilia jo. Akungo mse aliingia tu hivi tuna hata hatuwezi sahau.
Hata leo nimepiga ni juu yako imei overshadow.
Hiyo yako ni gani?
Inaitwa nini? Iko na udi hivi. Ni wife hata nilichukua.
Hiyo koloni kali jo.
Iko na udi hivi.
Inaka, maybe leo yangu basi ilikuwa ya kwa wingi ati. Because sasa maybe mapua yangu sijani, because hiyo siku I think pia juu tulikuwa ile place na ilikuwa na AC. Yaka ka AC, I don't know kama tulikuwa nje breeze. Au ka breeze kalipiga hivi kakuja ile siage inakuja.
Yeah.
Ni muhimu sana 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 kwetu wasanii, kwa mtu tu yoyote hata si msanii.
Ile. Yeah, si msanii tu.
Investia tu usafi kitu ya kwanza.
Yeah.
Nguo unavaa. Kuna vitu rahisi kama mswaki. Yani usifikie hatua ujiwachilie. Ndio nakwambia hii tabia iko sana kwa wanaume. Wanaume inaumiza sana, lakini madem ni rare.
Yeah, ni rare, ni rare.
Ni rare sana, ni rare. Na hata akisikia kuna kitu kama hiyo atapambana sana aimalize.
Aimalize.
Lakini Mamorio manzee, Mamorio anachoma hapa nje.
Hiyo watu wanachoma hapa nje. Si ilifanya mpaka tukadiscover kuna nini fulani jo. Hapa Kenya inauzwa but very few places, inaitagwa Febreze. Hiyo Febreze waga ni serious because inajua kuchukua smell. Kuna siku tulikuwa tunaenda kupiga interview jo, mi na Ian jo. Kuna mtu ashatokea morio fulani jo. Huyo hakuwa celeb, alikuwa tu morio fulani. Ashatokea jo. Alikuwa anachachisha. So ikabidi tujifanyishe mi na Ian tujifanyishe hii Febreze inaua mosquito jo. So je tuko tunaitandika. Cheki jo. Tunaipiga kila hapa, tumeipiga carpet, tunaipiga hiyo kiti, tumeipiga. Cause by the time unaipiga hapa, nikipiga katikati yangu mi na wewe, kuna tupa, nasikia tu Febreze inakamigi na take over. So ina take over senses zako.
Oh, inatamalaki.
Sa with the process sasa tunaweza piga story. But ile tu akifanya kitu ingine kabla Febreze ijue, ile harufu inapita jo. Febreze kwa, siko nimeblock hiyo jo.
Na ndio maana respect madem ndugu yangu. Utaona mtu kama huyo na peace fulani, na kwela mpaka ushangae ukwela anapitia nini jamani?
Kunakuanga na yeah.
Anapitia nini?
Eh?
Mimi nishaona watu kama like msana tupa.
Na mkipiga piga story, ukipiga piga story.
Akona kola.
Ukipiga piga story na mtu anazidi kukuudhi na nilikuwa nimekasirika hiyo time lakini ilibidi tu nipige huyo mtoto mate shindwa.
Mtoto alikuwa anapitia nini?
Huyo mtoto nilikuwa nimekasirika lakini aniongelesha vizuri mpaka ikabaki tena nimempiga mate tu nirudi chini nasema hey. Yani
Cheke msame kupigia story mpaka ame uko jo buda jo hiyo siku jo nisha uko like buda rudisha, sirudishe hivi jo.
ama ndio maana mara mingi hata naona kwa na heshima akiingia kwa nyumba anavua viatu.
Nani alikuwa anatuuliza hiyo like ati ushai kuja?
Tutawaambia nani usitoe?
Eh?
Yeah. Kuna mtu alishaituuliza hiyo story ati kaa kuna fundi ashai kuja akatoa viatu.
Oh, ni Kasmuel.
Mi kuna fundi jo alikujaga jo.
Ni Kasmuel.
Kaswa alikuwa anatuuliza hivyo. Mi kuna fundi ashai kuja like
Plumber. Kwanza alisema plumber.
yes, ilikuwa ni plumber. Alitoa kiatu, alafu shida ni akikanyaga chini miguu tayari ilikuwa wet. So unachiki zile steps zinaenda. Alafu ilikuwa kabla Ian, ilikuwa kabla Febreze jo. Sikuwa na Febreze.
Sasa to make the matter worse unapata gani fundi wa ngori.
No, nakumbuka. Lazima uvumilie, uamue.
Ilikuwa kabla Febreze. So inakuwaga ni hiyo jo. Kuna mpaka nika kama pia na principle, wewe kana hiyo principle. Ingia tu na kiatu jo. Wacha nisafishe baadaye. Afadhali kusafisha uchafu than harufu jo. Harufu jo ujuage pale.
Harufu hujui
Mtu ifeel.
Nakumbuka si nilikuwa hiyo keja ilioshwa.
mahali na nini.
Yeah.
Yeah.
Unakuwa wife akiosha.
Oh, ili hapo kuoshwa.
Kwa sasa sweat yake na hiyo uvundo iko. Yaani
Wife alikuwa amejam.
kila mahali amestep.
Yaani
Na kuka hiyo siku jo alikuwa zile za
Yeah.
kwa hivyo ameingia anafanya kazi, hajaoga, hajapiga mswaki, kiatu inanuka, to make the matter worse pia wananga adabu, anarudi ashute hapo ndani.
Yeah.
Yaani ndio naona kuna mtu juzi niliona kwa TikTok akisema Jonabi wale wasee wendanga kuombeana wale. Jonabi luokre uru, yaani Jonabi ogeni. Jonabi ni wale walejo wale. Sasa ogeni bana. Sikatai kuomba iko ogeni.
Lakini ogeni hicho. Iko Nini. So the festive season is here na LemFi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward.
Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia LemFi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.